Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa MSJ TV, langu jina naitwa Emmanuel Edmund na hii ni sports coverage ya MSJ TV. Hapa tupo uwanja wa Benjamin Mkapa leo ambapo tunaenda kushuhudia mbungi Azam FC na Simba Sports Club. Simba Sports Club wenyewe wakiwa wanamalizia vipolo vyao. Je, watalamba lamba ile lamba lamba ya Azam au Azam watashindwa kuwapa lamba lamba Simba Sports Club? Na leo nipo na baadhi ya mashabiki ambao wenyewe wataenda kuzungumzia mchezo huu namna gani ambavyo wameupokea kutokea hapa mkoani Dar es Salaam. Mambo vipi?
Poa ndugu yangu, niambie.
Leo ni Simba na Azam.
Naam.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi wa Yanga Afrika.
Kwa nini upo hapa?
Mimi kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, nimekuja kuangalia mpira.
Unabashiri nini mchezo wa leo Azam FC na Simba Sports?
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Azam amefungwa mara 5 mfululizo na Simba. Sasa sidhani kama leo atakubali kupigwa mara ya 6. Kwa hiyo tunasubiri dakika 90. Kitachotokea kwangu mimi kama mtu wa Yanga Afrika, naomba Simba afe. Au ikishindikana Azam wapate hata sare.
Ikishindikana Azam wapate hata sare. Huyo ni maneno ya mshabiki ambaye anashabikia klabu ya Young Africans. Lakini kwa nini Simba afungwe?
Wana kelele. Wana kelele sana, wakishinda leo tutakuwa tukai kwa raha mjini. Kwa hiyo ninachoomba mimi kama Azam, watashindwa kupata pointi 3, waondoke hata na pointi 1, kwa sababu haiwezekani wewe kila siku ufungwe na Simba, kwa sababu akikutana na sisi anang'ata meno sana. Yaani Azam bora afungwe na mtoto lakini asifungwe na Yanga. Umeona hata mechi yetu ya kwanza ilikuwa ngumu, tumemfunga moja lakini mechi ilikuwa ngumu mpaka dakika ya mwisho tulikuwa tunaomba mpira fanya nini mpira uishe, kwa sababu Azam kutana na Yanga mechi inakuwa tafu, lakini kutana na Simba mechi inakuwa rahisi. Kwa hiyo tunaomba mechi ya leo, tunaomba iwe fair, refa achezeshe vizuri, wapate pointi 3 Azam sio mbaya.
Katabiri kwamba Azam ndo atachukua ubingwa wa leo. Twende tukakutana na mashabiki wa Simba ambao na wenyewe naona hapo kwenye foleni wana yao ya kuongea juu ya mchezo wa leo. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Leo ni Simba anacheza.
Ndio.
Wewe unatabiria vipi mechi leo?
Mechi ya leo bana, Simba anashinda bao 3-0.
Kwa nini 3-0? Wewe unakiamini vipi kikosi chako na Azam FC ambao wamepata sare ya 1-1 na TP Mazembe ambapo wewe ulishindwa kupata hata goli moja?
Yaani mimi najiamini kwa 100% kwa kikosi nilichokuwa nacho na nina uhakika tunashinda bao 3-0.
Una uhakika mnashinda goli 3-0?
3-0.
Unataka kusema nini?
Mimi ninachozungumza kwamba leo Azam anakufa goli 4, sio 3. Unaposemea 3 unakosea. Kwa sababu mimi nakiamini kikosi changu kipo vizuri. Sisi sio topolo. Sisi tukiamua kufanya vizuri kweli tunaamua kufanya vizuri. Ndio hilo naloamua kuzungumza tu.
Nitajie wachezaji ambao hata first 11 ya kwanza kwa haraka haraka ya Simba, first 11 ile 1 mpaka 11 haraka haraka ambao unaiamini leo ikianza mnaweza mkatoka na ushindi.
Kama mimi navyoweza kuzungumza kikosi wanachotakiwa kwanza, kwa mfano akiwemo Manula, sawa, akiwepo Onyango, Pascal Iwawa, sawa, akiwepo Shomari Kapombe, akiwepo Hussein Zimbwe Junior, sawa, akiwepo Shabalala, sawa, akiwepo Miquissone, sawa, ukimwanza Chama Bwalya, sawa. Mimi ndio na hakika hicho kikosi kinaweza kufanya vizuri.
Iko ni kikosi chake ambacho wanakiamini kinaweza kufanya vizuri leo kama kitaanzishwa na Azam FC, ambapo Azam FC na wenyewe wanahitaji ushindi kutoka kwa Simba kutokana na matokeo hayo ambao wanayo kwenye mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kumbuka Simba wenyewe ni vimechi za vipolo, wamecheza na Dodoma Jiji, wamekula kipolo chao. Leo hii wanacheza na Azam FC ambapo wana mechi na Namungo. Tutoke eneo hili na twende eneo lingine ambapo tunaweza kukutana na baadhi ya mashabiki wengine wa Azam na alkadhalika mashabiki wa Simba Sports Club. Tunamia upande huu hapa ambapo nakutana tena na mashabiki wa Simba Sports Club. Naona hapa wamekaa wanachati. Mambo vipi bro?
Shwari, niambie.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Leo ni Azam na Simba.
Yeah.
Mmejiandaaje nyinyi kama mashabiki na timu yenu, namna asilimia ngapi na ushindi leo?
Si kama kawaida, kila mechi ushindi.
Azam wao.
Azam hawana kitu kwa Simba.
Unaipa asilimia ngapi timu yako kwenye mchezo?
90.
Kwa nini asilimia 90?
Kwa sababu na wenyewe ni wachezaji Azam wenyewe wanaweza kufanya vizuri na ni mpira dakika 90.
Kinachoonekana ni kwamba Dodoma Jiji ulishinda 2-1 na wenyewe wakachomoa, lakini hao Azam wenyewe walicheza na TP Mazembe mchezo uliisha 1-1, lakini wewe ulicheza na TP Mazembe mchezo ukaisha bila bila, ulishindwa kupata opportunity ya kwenda kushambulia. Je, Azam FC wanaweza kukutawala eneo la ushambuliaji?
Ile ni TP Mazembe na hii ni Azam. Sisi tunacheza na Azam, ule mchezo wa TP Mazembe tushaumaliza. Leo tunaangalia Azam na Azam na leo ni ushindi 3-0.
3-0.
Ndio.
Haraka haraka magoli ambayo unatabiri nani atafunga kina nani?
Morrison. Morrison kama kawaida wa kwanza, Chikwenda akiwa ameanza na Bwalya.
Umetabiri magoli moja moja.
Matatu, kila mtu moja moja.
Hamna mfungaji anaweza kufunga magoli mawili.
Wapo wengi na ni mpira utakavyochezwa uwanjani.
Mimi naitwa Emmanuel Edmund na hapa nipo uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka ni chuo cha uandishi wa habari Morogoro ambao wenyewe wanakutangazia nafasi za masomo kwa muhula huu wa March Intake. Kuna video production, radio broadcasting, graphics design. Kumbuka hii ni MSJ TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike video ambazo tunakuwa tunakudondoshea muda wote. Lakini kumbuka mida ya saa 10 jioni tutakuwepo live kukuletea mchezo wa Azam FC na Simba Sports Club. Hapa hapa Azam, hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, hapa hapa MSJ TV. Bye bye.